Machupa Juma amefanya jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. John Noble alilalamikiwa na kocha Robert Matano kwamba anaihujumu timu kama unakumbuka, eh?
Nakumbuka.
Na wakamuondoa, si ndio? Na tangu mchezo ule, nafikiri ilikuwa ni mchezo dhidi ya Yanga, eh?
Dhidi ya Yanga.
Tangu mchezo ule hatujamuona tena na alichapisha mwenyewe video, picha nafikiri yuko airport anaondoka kabisa, na ni golikipa wa level za juu sana.
Na aliondoka kabisa.
Jana akadaka Machupa Juma. Nataka tutakwenda tutayapitia hapa moja kati ya matukio yake. Kwanza bao la kwanza na bao la pili, anakwenda anamgonga mtu kiwiko na kadi nyekundu, anaipunguza timu, wanatoka nje moja moja, watu wanakwenda wanaweka la pili na la tatu. Sijui kuna nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sijui kuna nini kwenye benchi la ufundi la Fountain Gate, lakini magolikipa wake kwa msimu huu karibu 60% wameikosti sana timu.
Nidhamu. Unajua kuna vitu vingine tagato kwenye mpira wetu sometimes ukiviona unajua vinashangaza eh?
Jana alicheza rafu ya ajabu kabisa, anamfanyia Haruna Chanongo, anamgonga
Na mambo ya kuwapigana watu viwiko yalishapitoka na wakati.
na mpira umeudaka mwenyewe tayari.
Yaani siku hizi mpira unatazamwa na watu wengi sana. Teknolojia imekuwa ni kubwa. Unajua zamani hata kama mpira ulikuwa unaonekana kwenye television, lakini hata ile picha za marejeo mtu alikuwa hapati picha clear eh?
Yeah.
Lakini siku hizi kila kitu kinaonekana clear kwenye engo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona kama uko sehemu moja tu kwenye timu moja humove, lakini kumbe watu wanakuassess kwenye vitu vingi wewe mwenyewe hujui. Kwa mfano alichokifanya Machupa ni kitu ambacho kwa mfano mimi na timu yangu siwezi nikamsajili, kwa sababu anaweza kukutia hasara muda wowote. Yaani kumtia mtu hasara sio kumuibia pesa. Yaani hata matokeo, kusababisha matokeo mabaya dhidi ya mpinzani wako ni hasara nyingine ambayo unaipata kwa sababu wewe kwenye ule mchezo umeinvest. Umewekeza vitu vingi kwenye, umewekeza muda, umewekeza pesa, umeona eh? Unalipa wachezaji, una nini, gharama kubwa, umeweka watu kambi, kuna gharama za mchezo na nini. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji hutakiwi kufanya makosa ambayo yanaweza kuigharimu timu. Sasa Machupa ni goalkeeper ambaye naamini kwamba hili lipaswa kuwa sehemu ya yeye kujitangaza, kwa sababu ikopata nafasi ya kucheza dhidi ya mbele ya John Noble. Maana kuondoka kwa John Noble kulipaswa kuwa ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na faida kwake kubadilisha maisha yake kwenye karia yake, kwamba aoneshe uwezo mkubwa, aweze kucheza vizuri na kuonesha uwezo mkubwa ambao utamfanya yeye kuwa goalkeeper bora na kuwa goalkeeper ambaye anaaminika kwenye timu. Lakini cha kushangaza ni kwamba yeye sasa ndo amekuwa chanzo cha kusababisha matatizo ndani ya timu. Yaani wakati ambao anatakiwa kutumia nafasi yake vizuri kuonesha uwezo kwa ajili ya timu.
Tazama hapa, tayari mpira alishauchukua, amekwenda kumgonga mchezaji ambaye alikuwa mbele kabisa, na mwamuzi aliona vizuri tu na akasubiri pia usaidizi.
Vizuri.
Nafikiri alisubiri pia timu itulie, watu watulie. Akatazama, watazama, katulia kwanza, kataka pressure yote iondoke, alafu kaweka mpira pale, kadi nyekundu.
Utulivu wa hali ya juu kweli mwamuzi amekuwa nao.
Anashangaa sasa, unaanza kumshangaa na akatoa chozi kabisa akilia bwana Machupa, mpaka unaanza kujiuliza alikuwa analia nini. Mpira tayari alishauchukua, tena aliuchukua akiwa mwenyewe kabisa.
Mwenyewe angalia hapo.
Unaweza ukaona
Ameenda ameushika mpira kwenye himaya yake vizuri.
hapo kauchukua, Haruna Chanongo yuko hapo.
Huo hapo. Na Chanongo hana time na yeye. Unajua hajamfuata eh. Angalia hapo vizuri. Chanongo kadondoshwa chini. Alichokifanya Machupa, yeye kachukua mpira kaondoka. Chanongo anafanya mambo yake. Unaona?
Ngoja hii engo inayofuata hapa ndio itaonyesha vizuri. Tazama, alikuwa anamtazama tu kwenye harassment ya kwenye mazingira ya kawaida kabisa
Akampiga. Sasa unajua kuna vitu vingi.
ndani ya box. Moja moja mpaka muda huo unakwenda kufanya tukio kama hilo.
Robert Matano alisema kuna wachezaji wanauza mechi sasa.
Unajua ni ujue ukweli kabisa, ligi yetu ukitazama vizuri, yani ina matukio mengi ambayo yanakufikirisha.
Yanakufikirisha.
Yanakufikirisha, unaanza kuwaza kweli watu wanauza mechi.
Sasa unajua vitu kama hivyo wakati mwingine unaweza ukafikiria kweli kwenye mtazamo huo, especially kama uliwahi kuona labda viashiria ashiria. Unajua Robert Matano sio Mtanzania. Ni kocha kutoka Kenya. Na nilimfuatilia pia kwenye interview moja alifanya na chombo kimoja cha habari cha Kenya inaitwa KTN. Yes, nakumbuka, yes.
Alizungumza changamoto nyingi sana ambazo alizi experience kwenye kikosi cha Fountain Gate.
Fountain.
Lakini moja ya vitu ambavyo alivizungumza kama ni miongoni mwa changamoto kubwa ni pamoja na kuonekana kwa viashiria vingi vya wachezaji kuuza mechi. Oniucha kabla hajaondoka pia alizungumza kwamba kuna wachezaji ambao wanauza mechi, wanaihujumu timu, mpaka kaamua kumtoa golikipa kwenye kikosi chake cha kwanza. Sasa inawezekana sio yeye tu, kuna wachezaji wengine ndani ya timu ambao wanauza pia mechi, inawezekana. Kwenye matukio kama haya kidogo ni matukio ambayo yanatufanya pia tufikirie mambo kama hayo, kwa sababu unajua kabisa huu ni mchezo wa playoff, ni mchezo ambao mnapambana kujinasua, na ujue tayari hapo kwenye mchezo wao walisharuhusu bao moja akiwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii mechi ya pili ilikuwa ni sehemu ya kutaka kufanya haraka haraka kusawazisha bao, wawe waongoze kwa idadi kubwa ya mabao, kwa sababu walisharuhusu bao moja nyumbani. Ukumbuke sisi kwenye ligi yetu kwenye hizi playoff, kwa mfano mkatoka sare ya bao 1-1, mechi ya pili mkatoka sare ya bao ya bila kufungana, maana yake yule ambaye amepata bao moja ugenini anafuzu.
Yeah.
Maana yake wao watakiwa kuja kwenye mechi ya pili wakiwa wana kiu zaidi ya kupata matokeo kuliko Tanzania Prison. Sasa ikitokea wewe ndio una kiu kubwa ya kupata matokeo, at the same time wewe ndio unafanya makosa ya kizembe ambayo anamnufaisha mtu ambaye unashindana naye, kidogo lazima tufikirie kuhusu masuala ya upangaji wa matokeo na vitu kama hivyo.
Kuhusu.